Mtazamaji wa Rangile TV, karibu katika mahojiano siku ya leo, na kwa mara nyingine tena tumewaletea msanii hapa. Unamuona vile ameketi, na tutachati kidogo, tutamjua zaidi na atatueleza alianza lini muziki, amefika wapi na pengine matumaini yake katika fani hii ya muziki. Anza na majina yako.
Kwa majina yangu kamili mi naitwa Gabriel Ngao na majina ya usanii mi naitwa Taitan Boy.
Taitan Boy, umetoka wapi?
Yeah. Mi natokea tu huku huku Taita. Yeah.
Upande gani wa Taita?
Natokea mi ni Mtaita lakini Mtaita wa Sagala. So mi natoka kwa Sagala ambayo ni Sagala na Sagala ya chini si Sagala ya juu. Mahali kunaitwa Gimba.
Pengine watu ama mtazamaji ambaye pengine ni msanii angetaka kujua Taitan Boy, ulipozaliwa umesoma vipi ama umefika wapi?
Okay, mi nimezaliwa mahali hapo hapo Gimba na nimesomea hapo hapo Gimba Primary, then secondary nikaenda Mwatate ambayo ni Taita Academy iko Mwatate. Yeah.
Baada ya masomo yako, ni kipi hichi kilikusukuma uwe msanii?
Kwanza hapo hapo nikiwa second, hapo ndo passion yangu ya usanii ilianza. Kwa maana hapo hapo ndo tulikuja kama familia, tukaja tukaachwa na bradhangu ambao walikuwa wamezaliwa matwins, mmoja akakuwa na shida ya moyo, akawa kona shimo kwa moyo, akawa anatakana afanye operation ili aweze kupona, lakini ilishindikana, akaweza kaiaga kabla ya kufikia hiyo siku ya operation, maana ilikuwa ni mwezi huo huo wa operation, akaweza kufariki. Yeah.
Na Taitan Boy ni kusemaje? Jina Taitan Boy ulitoa wapi?
Taitan Boy inamaanisha mi ni Mtaita.
Oh, Taitan Boy.
Yeah.
Ehe. Wazazi wanapendelea ukiwa msanii?
Yeah, wanapenda juu kwa sababu mi nilikuwa ninaonyesha passion yangu ya kuwa mwanamuziki. Yeah, kila time nilikuwa nikikaa tu hivi ni mziki, hata wananipigia kelele kuwa wanasikia mziki nimeweka loud, wananipigia kelele, lakini hivyo hivyo wanakubali kuwa bado mi ni msanii na ni hiyo kweli ni kipaji changu mimi.
Wanakusaidia kwa pengine jambo lolote kama msanii?
Yeah, nashukuru kwa wazazi wangu wananisupport sana pakubwa sana mno. Yaani naweza sema tu support yangu kubwa inatokana na kwa wazazi, alafu nikija kwa marafiki zangu wa karibu.
Support ni kama gani?
Support sana sana kikubwa ni financial kutoka kwa wazazi. Yeah.
Na marafiki pengine wanaokusapoti wanafanya nani, wanakusapoti kivipi?
Wananisupport hapo tuseme kwa internet, kushare link zangu ziweze kufikia watu wengi. Yeah.
Naam. Unaimba nyimbo za aina gani, Taitan Boy?
Mimi nyimbo yenye naimba za kufundisha jamii na pia nyimbo za mapenzi. Yeah.
Kama gani kwa mfano wa mtazamaji aweze kusikia? Kifupi tu mweleze kama hii ni kama nyimbo fulani.
Kuna nyimbo ya Nipe, alafu pia kuna nyimbo ya Sagala Hill ambayo tumesifia mlima wetu wa Sagala.
Kama hiyo kwa mfano ya Nipe, unamaanisha nini?
Inamaanisha hiyo niliimba na Tamara J ambaye ni msichana. So hiyo ilikuwa inamaanisha yani kupatiana penzi, unipatie penzi ambalo nilikuwa nahitaji, yani tuseme nahitaji penzi kutoka kwa msichana ambalo nahitaji anipe, ambalo ni penzi, yani penzi lizuri, yani penzi la kweli, anipatie penzi la kweli. Yeah.
Unaweza ukakumbuka mistari pengine ya wimbo huo wa Nipe?
Basi nipe, nipe, mapenzi yako nipe, nipe. Yeah.
Na katika hiyo pengine safari yote ya muziki unatazamia kufanya nini?
Mi maono yangu nataka, yani kwanza kitu ya kwanza yenye nataka ni kule nyumbani ile mawazo ya watu wa huku kuona kuwa hatuwezi enda mbali. Yani hiyo ndo nahitaji kama mimi niweze kuitoa kutoka kwa akili zao. Kwa maana once unafanya bidii na unajituma kweli, huwezi shindwa kufanikiwa. Na ndo hiyo mimi nahitaji. Kwa maana wasanii sikudanganyi kuwa wasanii ni wengi kule mahali mimi natoka. Ni wengi, lakini shida ni kuwa wanatoa nyimbo lakini wanakaa kwa muda kidogo tayari wanarudi wananyamaza na wananyamaza kabisa. Lakini mimi kivyangu mimi nitahakikisha nimejituma na mziki huu, yani Lazima uende mbali.
Unaposema kwamba wengi hawapendi mtu aende mbali, ni kumaanisha wengine hawakusapoti kwa sababu yoyote?
Kuna wengine pia hawawezi kusupport kwa sababu mwingine pia anakuonea wivu.
Naam.
Yeah, pia inakuwa na hivyo.
Naam, wewe kama msanii huwa naona kwamba wasanii wengi wanavaa bling bling, eh? Zile vitu kwa shingo, wengine wanavaa mapete. Huwa inamaanisha aje kama msanii?
Hiyo ndo tuseme ni kama sign ya kuonekana kuwa wewe ni msanii. Si unaona kama hii na pete, inaonyesha kweli wewe ni msanii.
Ehe. Mhm, mm. Na hiyo pengine ya nywele.
Nywele pia ni hivyo, ya kuonyesha kuwa ni msanii.
Mm, mhm,
Tuseme ni kama sign ya kuonyesha kuwa huyu mtu ni msanii.
mhm, mm. Ni kwamba ukishavaa hivyo ni communication kwa watu kwamba mimi ni msanii.
Yeah.
Oh. Wengine wanasema kwamba kuna zile vitu wanatumia ni kubwa kama za shingo, huwa naona kuna ndogo, kuna kubwa, kuna kubwa zaidi. Huwa zina maanake ama ni hiyo tu pia sign?
Hiyo tu, ya, ni hiyo tu usanii, ya, ni kujipamba.
Ni kujipamba tu kisanii. Mhm. Matumaini yako ni gani sasa?
Matumaini yangu naonelea ifikapo huu mwaka, mwisho wa huu mwaka, niweze kuimprove kutokana na subscribers wangu wa YouTube.
Mhm. Mhm.
Yaani kwa views sina shida sana, lakini subscribers ndo nahitaji wafikie hapo 1000 ndo ili niweze kumanage sasa account yangu vizuri.
Naam, unaweza ukaambia watu pengine YouTube yako inaitwaje waweze kukufollow.
Yeah, okay, mi napatikana kwa social media zote. Ukiingia kwa Facebook napatikana kama Taitan Boy. Ukienda TikTok napatikana kama Taitan Boy 006. Ukienda Instagram Taitan Boy 006 na ukienda pia YouTube napatikana kama Taitan Boy Kenya.
Mhm.
Yeah.
Mhm.
Utaweza kuona video zangu hapo na pia kuna video kali ambayo nimetoa this month ambayo inaitwa Mama, na ni nyimbo ambayo imependwa na imetrend tu sana.
Mhm.
Yeah.
Naam, toa mwito kwa vijana ambao wanatazamia kuwa wasanii na pengine hawajui watafanya nini kwa sababu wewe umeshaanza usanii.
Ya, niseme tu kitu kimoja ni kujituma, alafu usiwahi kufishwa moyo na mtu yoyote, kwa sababu mimi hadi mahali nimefika, naweza sema nimemove a step kidogo, lakini ni kutokana na juhudi yangu yenye nimefanya mimi kama Taitan, kwa sababu mambo ni mengi na pia challenges ni mingi, lakini ukifocus na kitu yenye unahitaji utafanikiwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
So mi naweza sema tu vijana tujitume, yani tuamue kujituma, usingoje kuwa eti utasapotiwa na mtu, lazima ujitume ndo ili uonekane kuwa unaweza, ndo ili uweze kupata support.
Mhm.
Yeah, naweza sema tu kujituma iwe muhimu sana, na pia tuweze kuweka Mungu mbele kwa kila jambo.
Naam, wengine pia watauliza Taitan Boy ana mtu ama anatafuta ama bado anasema miaka ni michache.
Kusema la kweli mimi siko single. Siko single. Si eti niseme niko single ndo ili watu wanitafuta. Mi siko single.
Mm. Mhm.
Niko na mtu na wakati wake utafika kujionyesha hadharani.
Mhm.
Yeah.
Mhm. Naam, asanti sana Taitan Boy kwa ushauri wako, kwa mengi kuhusu usanii na safari yako na maoni yako kuhusu kazi yote ya usanii.
Okay. Okay. Yo, mi pia nashukuru sana.
Naam, watazamaji, huyu ni Taitan Boy ambaye kama ulivyosikia anasema kwamba safari ya usanii si rahisi vile na inahitaji bidii na kujitoa muhanga kuweza kuifanikisha. Kadhalika anatoa mwito kwa ninyi ambao pengine mnakufishwa moyo ama mnasimamishwa ndoto zenu na wenzenu kwa njia fulani ama nyingine, usiweze kufanya hivyo kwa sababu utakapojaribu hivyo hautaweza kufanikiwa. Hadi wakati mwingine, sina la ziada na watakia kila la heri. Hapa hapa Rangile TV, naitwa Joel Mburia.
Pull up. Smart.
Asante sana.
Smart.